Yes, mtazamaji wa Kishamba TV, sisi tuko hapa maeneo ya Tabata TOT. Tumemfuata mchambuzi wa soka, tumemfuata mtangazaji wa kabumbu, tumemfuata nguli katika tasnia hii ya utangazaji, anaitwa Omar Katanga. Tupo hapa kwa ajili tu ya kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na mienendo ya soka, mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea kwenye soka, hususan leo kama taifa tuko kule nchini Algeria. Kiakili tuko nchini Algeria, lakini kimwili tupo huku kwa ajili tu ya kuweza kuisapoti timu yetu, timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo leo inashuka dimbani kunako majira ya saa 4 kamili za usiku kutafuta alama moja ama alama tatu kuweza kuweka historia tena kwa mara nyingine kufuzu michuano ya AFCON 2024. Mimi naitwa Morris, niko na Omar Katanga. Mzee wangu, kwema?
Ah, kwema tu, mambo yanaendaje?
Bwana, kwanza ujambo?
Bwana upo, nimefurahi kukuona kusema kweli na nimekuwa na kuangalia mitandaoni na nini. Leo tumekutana hapa, ni mimi ndo nimebahatika kukutana na wewe.
Sio mimi ndo nimebahatika kukutana na wewe.
Mimi nimebahatika kukutana na wewe, ni jambo jema. Nimefurahi sana na niko tayari sasa kuzungumza na wanaotazama.
Kwanza hongera sana, kazi yako inaonekana na watu wanakufuatilia, comment zimekuwa nyingi sana za kupongeza. Hongera sana.
Nashukuru sana na tunatimiza wajibu wetu kwa sababu kama unavyojua kwamba ukishaingia kwenye hii fani ya kutangaza, kazi yake kubwa ni kuwatangazia wasiokuona. Kama uko kwenye TV una assume tu kwamba kuna watu wanakutazama. Kama ni kwenye redio una assume watu wanakusikiliza, huwaoni wala hamuonani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wangapi na nini na vitu kama hivyo. Lakini ni habari njema kusema kweli, kama comment zinakuwa nyingi mitandaoni humo na maeneo mbalimbali kwa kazi ambayo tunaifanya na watu wanatambua na wewe pia unatambua, ni jambo jema sana kusema kweli. Sisi wenyewe kwa wenyewe tukipongezana hivi inazidi kutuongezea nguvu na inakuwa ni deni kubwa.
Bwana, safari imekuwa kubwa sana kwenye safari yako ya utangazaji. Siri ni nini mpaka sasa hivi uko on top pale?
Siri ni kujituma, siri ni kusikiliza, siri ni kukubali mapungufu. Tunafanya kazi hii, wewe mwenyewe unapofanya unajiona uko sawa, lakini unawafanyia watu, wao ndo wanakuja kutoa hizo comments kwamba huyu jamaa anafanya vizuri ama namna gani. Kwa hiyo wakikwambia unafanya vibaya lazima ukubali. Ukubali na uone kama hiyo ni changamoto unakwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo kusikiliza, kukubali na kujituma ni vitu vitatu hivi vya msingi kabisa ambavyo vinafanya mimi kufika hapa nilipo tangu nilipoanza kazi ya utangazaji mwaka 2007. 2007 na yeah.
Mpaka 2023.
Mpaka leo 2023, ukipiga mahesabu hapo zaidi ya miaka 10 na ngapi sijui, na bado nina energy ya kutosha na bado nina deni kubwa kwa watazamaji, wasikilizaji, kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo najiona bado na hilo deni kubwa sana, na kila kukicha huwa nafikiria na kwenda kutangaza nini napoingia redioni ama naingia kwenye TV huwa nafikiria nataka niongee maneno gani, maana sio yote yanaandikwa kwenye script, unayatengeneza kutoka kichwani. Kwa hiyo naenda kutangaza kitu gani na kwenda kuongea kitu gani ili nisiwaboe watu. Kusikiliza radio ni kazi kubwa sana, na ukiona mtu anasikiliza radio na anakaa kabisa na wewe hapo, mzee, kuna kazi umefanya kabisa kabisa kabisa, yeah.
Kuamini sana. Bwana, ligi zinaposimama huwa kunakuwa na mambo mengi sana nje ya mpira. Kunakuwa na ugumu gani katika utangazaji hususan ligi zimesimama, hamna habari yoyote ile, kunakuwa yani na ugumu gani hapa katikati?
Najua ugumu hata wewe unauona maana sisi tusingekuwa hapa. Ya, kimsingi ni kwamba kunakuwa na ugumu. Watu wameshazoea kusikiliza timu zao zinacheza na nini. Sasa ligi ikisimama kama hivi, timu zao hazichezi, unatumia juhudi za kupekenyua taarifa kutoka kwa hizo timu zao pendwa. Lazima upate taarifa, yaani isipite siku bila kupata taarifa hata moja. Ni taarifa gani? Ndio hapo sasa unatumia weledi wako, taaluma yako, ujanja wako ili kupata hizo taarifa kwa ajili ya kuwafikishia walaji wako. Na tunafanya hivyo kwa sababu kweli, lakini ugumu upo. Ila kama mtu unatambua kazi yako, unaipenda, unapenda wasikilizaji wako, watazamaji wako, lazima utafanya juhudi tu kuhakikisha kwamba hawakosi chochote na wasione kama kuna utofauti wakati wa ligi na wakati ligi imesimama.
Bwana, mambo yamekuwa mengi sana kwenye ligi kuu na ligi imeshasimama sasa hivi tuko kwenye break ya kimataifa, hususan kwenye timu zetu hizi za taifa. Timu yetu ya Taifa Stars tunaitafuta alama moja kuelekea kufuzu AFCON 2024. Timu iko Algeria.
Kikosi jinsi kilivyo, aina ya mpinzani tunakutana naye, pressure tulionayo na tension ya mchezo kwa ujumla, unaiona alama moja, unaziona alama tatu au unauona kupoteza mchezo?
Nianze kuzungumzia kwenye hili la mwisho kwamba tunaiona alama moja ama tunaona kupoteza mchezo. Kimsingi Algeria na Tanzania kwenye viwango vya soka, tusing'ate maneno, tusipakane mafuta, tusipiane moyo na nini, ni mbingu na ardhi. Yaani nimesimamia hapo, ni mbingu na ardhi, ni mbali, wametuacha mbali sana. Hata ukiangalia kwenye rank, hata ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hata ukiangalia ligi yao, unagundua kabisa kwamba ni wametuacha mbali sana. Lakini Taifa Stars wamekuwa na bahati. Kumbuka mwaka 2019 tulipofuzu, ilibakia mechi moja na Uganda. Watu wakasema hii tu, wakati Uganda washafuzu, sio? Hii tu, si itakuwaje na nini? Kumekuwa na bahati tukaenda tukapata ushindi mzuri tu bila wao Uganda kutegemea. Na mechi hii ambayo tunakwenda kutaka kupata alama moja, ni mechi ambayo kusema kweli mimi na alama moja naiona tena hata kabla hawajacheza, kwa sababu Algeria wameshafuzu tayari michezo yao mitano ambayo wamecheza, wana alama 15 pale kibindoni. Wataingia kutaka kutengeneza heshima tu kwamba hatutaki kupoteza mchezo, hatutaki kufungwa ama kutoa sare. Sasa kwa mentality hiyo, maana yake watakuja wakiwa wamekamia ili wasije wakavuruga hiyo rekodi yao. Stars wataingia katika uchezaji wao wa kawaida, na tunawajua wachezaji wetu mara nyingi ambavyo wanacheza, na ni rahisi sana kuona alama moja itapatikana kuliko kupata alama tatu. Lakini kwa kupoteza mchezo na njaa waliokuwa nayo wa Tanzania na tamaa ya kutaka kuweka rekodi, utanitafuta alama moja tutaipata, tutaingia AFCON, tutakwenda Ivory Coast kwenda kupambana kwa mara ya tatu. Tanzania ipo katika hatua ya kuandika historia kwa mara ya tatu. Tulishiriki AFCON kwa mara ya kwanza 1980, tumeshiriki 2019 na hii 2023 kuelekea 24, tuna matumaini na uwezekano wa kuvuka kwenda hapo upo mkubwa sana.
Inaonekana Tanzania tuna bahati au tuna, sijui nitumie neno gani hapa la Kiswahili Swahili, kisununu labda, yani ile bahati bahati ya mtende ile. Mechi ya mwisho mara nyingi waga tunacheza na mtu ambaye tayari amesha qualify. Katika kuendea kwenye hii michuano, katika kuifuata hii michuano, tunafeli sehemu gani kuziamua game zetu zile za kwanza, kujiweka kwenye comfort zone, tunafeli sehemu gani?
Nachokiona hasa, kwa sababu unajua mashindano haya mechi za nyumbani ndio unamalizia kila kitu, lakini ukijikuta unapoteza mechi ya nyumbani, tafsiri yake ni kwamba kuna vitu viwili: moja, umedharau mechi; jambo la pili, unadharau kabisa wewe kama mchezaji kwamba umebeba jukumu la aina gani. Tunaona unaposema kwamba wachezaji hawajitumi, alafu wao wanakuja wanasema mbona tunatoka jasho jingi sana. Kutoka jasho, hata mtu akikimbia tu barabarani anatoka jasho. Kujituma kwa maana ya kwamba nyie wenyewe ndani ya kikosi, maelekezo ambayo mnayapata kwa mwalimu, mipango ambayo mnakuwa mmepewa na jinsi ambavyo mnatumia uwezo mmoja mmoja wa mchezaji mmoja mmoja, mbinu yake. Maanake katika mpira mchezaji ufundishwe kila kitu, sio? Ufundishwe jinsi ya kufunga, ufundishwe jinsi ya kupiga chenga, ila unafundishwa ukae kwenye nafasi nzuri ili uweze kufunga, na unafundishwa unapiga chenga katika eneo la aina gani. Sio tu unapiga chenga ili mradi unapiga chenga ufurahishe majukwaa, hapana. Sasa hayo maanake ni ukomavu wa mchezaji mwenyewe, anakaa anafikiria, anajua kabisa kwamba hapa anachotakiwa kukifanya ni hiki. Unacheza teamwork katika ile maelekezo ya pale mazoezini, lakini ukichanganya na utaalamu wako wewe mwenyewe kama mchezaji, uwezo wako mmoja mmoja ambao umekufanya ukaitwa kwenye timu ya taifa, naamini inawezekana ukafanikiwa na ukaifanikisha timu. Kwa hiyo naona mechi za nyumbani huwa tunafanya kidogo kama tunazipuuzia, tunazipotezea ama hatuzipi uzito, ama pengine tunaona kwamba mlima ni mrefu kuingia AFCON. Kumbuka kutoka 1980 mpaka kuifuata 2019 miaka mingi imepita. Kwa hiyo ukikaa na hiyo mentality kwamba kuingia AFCON sio kazi rahisi, matokeo yake mnaingia uwanjani mnacheza katika hali ya kukata tamaa, na hiyo ndio inapelekea tunaharibu. Alafu baadaye mnashtuka, hey, kumbe inawezekana, imebakia mechi moja. Ndio wakati mwingine kamati huwa zinaundwa hapa za hamasa. Unanenepesha ng'ombe siku ya mnada, kamati zinaundwa, watu wanakwenda kufanya hayo mambo wanayoyafanya. Bahati mbaya sana tukiunda kamati hizi kuna wengine wanapenda, kuna wengine hawapendi. Ambao hawapendi labda kama wakiwa wengi wakiomba dua baya tunapotea.
Alafu kamati zinaonekana kama hazina maana. Mara chache tunaonekana kamati zinaundwa na zinafanya vizuri na watu tunatoboa kama kawaida. Lakini safari hii nadhani tutakuwa tumejifunza vya kutosha kwamba mechi ya Uganda ambayo tuliwafunga ugenini kule Misri, waliotumia Uganda kama uwanja wa nyumbani, ushindi ambao tuliupata pale, tulitegemea wakija hapa tutapata pointi 3 na tutamalizia mechi pale ama mashindano pale. Lakini tumekuja tumecheza mabranda branda hapa, tukaruhusu akatufunga goli, imetutengenezea mlima tena mrefu, na ndio maana watu wanasema Algeria kwenda kuwafunga ni kazi ngumu. Lakini kimpira sisi watu wa mpira tumeshafuatilia mpira miaka mingi, tunaona kabisa kabisa kwamba lolote linawezekana na Stars anaweza kasonga mbele.
Kwa hiyo imani yako wewe leo hii ni pointi 3, pointi 1 lazima tutaipata.
Kama una suti kashone, kama una suti kashone, kama unayo kainyooshe, baada ya mechi ya saa 4 ivae, ingia mtaani, tembea, uhakika upo, tunaingia AFCON na anga litakuwa linaonesha kabisa taswira ya tofauti kama Tanzania imeingia AFCON kwa mara ya tatu. Imani ya 100% inapatikana kwa sababu kupata alama moja uwezekano upo. Kocha Adel Amrouche wa timu ya taifa anasema kabisa kwamba wataingia si kwenda kupaki basi, kwa sababu Algeria wana majina makubwa na nini, wataingia kwenda kucheza, lakini wanacheza kwa tahadhari. Lazima unacheza kwa tahadhari, kama unashambulia unashambulia kwa tahadhari, unarudi unazuia na mambo kama hayo. Sio muda wote unaweka basi. Ukiweka basi muda wote kwa Algeria watakufuata mpaka sebleni kwako na watakufunga magoli pale pale umekaa. Kwa hiyo cha msingi alichokisema kocha Adel, mimi binafsi nimekubaliana naye kwamba atacheza counter attack za kushtukiza zile, na sio muda wote, na wala sio muda wote atakaa nyuma kuzuia. Lazima acheze katika vipindi ambavyo atakuwa anagawa gawa kuona kwamba anashambulia namna gani, anazuia namna gani na anamiliki mpira namna gani, ili kuweza kuifanya Stars dakika 90 zimalizike tutoboe.
Leo wakati napita pita kwenye vijiwe vya magazeti, kuna jamaa mmoja akasema kwamba kikosi au lineup ile first 11 ikitoka na sipoliona jina la Msuva matumbo yatanicheza sana. Msuva ana mchango gani kwenye timu ya taifa ya Tanzania?
Msuva peke yake ana mchango mkubwa sana, na ukiacha kuyang'ata maneno, ukiangalia timu ya taifa inavyocheza Msuva akiwepo, unagundua kuna wachezaji ambao wanacheza kwa jihadi, kuna wachezaji ambao wanacheza sio kwa jihadi, licha ya kwamba wanajituma. Msuva ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza kwa jihadi. Yaani Msuva anaingia uwanjani akiwa anaona kama ile timu ni yake yeye binafsi. Anacheza kwa jihadi na ndio maana anaonekana namna hiyo. Angalia Mbwana Samatta akicheza kwenye timu ya taifa, unafikiri kwa nini lawama zinakuja nyingi kwake? Anapambana, anajituma, lakini jihadi haionekani kama ambayo anaifanya Simon Msuva. Jasho linavuja, lakini sasa sio jihadi. Ile jihadi ile kusema kwamba hii timu iko kichwani kwangu nimeibeba haionekani. Kwa Msuva inaonekana, na asipokuwepo hata mimi pia nitajisikia vibaya kwenye line up ya leo. Kama Msuva simuoni, binafsi nitakuwa na wasiwasi, lakini bado nitarudi katika taaluma, nitamheshimu kocha Adel. Kwa nini hajamuweka Msuva ama kwa nini amemweka Msuva? Nitaheshimu. Sisi unajua watu watangazaji, wachambuzi huwa tunaheshimu sana taaluma za watu. Huwezi ukamlaumu kocha kwamba kwa nini hujamuweka, kwa nini umemweka. No, unamwacha afanye kazi yake, ingawa utatoa maoni yako kwamba nilitegemea kuona huyu anakuwepo ili kufanya kikosi kichangamke na tufanye vizuri.
Safari hii katika timu zetu za ligi kuu, timu moja tu ndio ambayo imetoa kikosi au imetoa wachezaji wengi ambayo ni Dar es Salaam Young Africans. Imetoa wachezaji wengi sana kupeleka timu ya taifa ya Taifa Stars. Shida ni nini kwenye hizi timu zingine? Kwa sababu tukiangalia kama Azam wametoa wachezaji wawili, Simba ni wachezaji kama sio watatu ambao wametoka. Shida ni nini katika hizi timu hizi za middle team hizi ambazo tunasema kwamba huku wachezaji mbona wanajituma sana lakini hawaonekani? Hivi kocha anamuonaje mchezaji wa huku chini mpaka anapenya kwenda kwenye timu ya taifa?
Hakuna shida. Na kama utakumbuka wewe shahidi pia, mashabiki wamekuwa wanalalamika sana mitandaoni kikosi kinapotangazwa. Wanasema kocha anakariri akichukua wachezaji watano Simba na watano Yanga, akichukua huko na huko ana balance. Lakini kiuweledi, uweledi wa kocha ambaye anajitambua, hayo maneno huwa yasikilize. Anachoangalia ni performance. Unajua kuwa na timu ya taifa na wachezaji wote wa timu moja, labda tofauti mmoja ama wawili.
Mimi nimeiona Spain.
Inatokea. Kwa nini? Kwamba hakuna vilabu vingine?
Hapa Afrika inawezekana.
Inawezekana kama mwalimu anajitambua na anaona kabisa kwamba, sababu mwalimu bahati nzuri anafuatilia ligi, sio?
Anaona timu zinavyocheza, anaona wachezaji na jinsi ambavyo wanajituma, anakaa na karatasi yake na peni yake ana select wachezaji bila kujali ametoka timu gani, ana select majina. Na nimemsikia jana akizungumza kocha Adele akasema kwamba yeye haangalii jina la mchezaji, anaangalia ni nani anayekwenda kufanya nini ndani ya kikosi. Watu wanasema wanapiga kelele John Bocco, Jonas Mkude. Sasa Jonas Mkude, John Bocco, mwalimu yeye kama hajaona anachokitaka unamuweka kwa sababu ya kufurahisha watu. Kwani timu ikifanya vibaya anayefukuzwa ni nani? Anafukuzwa shabiki, anafukuzwa kocha? Anafukuzwa kocha. Kwa hiyo maana yake yeye anachokiamini wacha akifanye. Kwa hiyo mimi hata siku ikitokea timu ya taifa inaitwa Simba watupu, mimi nitaiunga mkono. Yanga watupu, Azam watupu, Singida watupu, iende tu. Kama wanaonesha performance nzuri, wacha wapige kazi mzee.
Huyu ni Omary Katanga, mtangazaji nguli, mtangazaji mkongwe. Kama ulivyomsikia ana zaidi ya miaka 10 kwenye tasnia ya utangazaji. Hii ni Kishamba Media, mimi naitwa Morris kutoka hapa Tabata TOT. Nyuma ya kamera anaitwa Almas Adam.